Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man jaa bitawhidi waddin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, napenda nikukaribishe tena ndugu yangu Muislamu popote pale ulipo katika kufaidika kwetu na shairi za Kiarabu. Na leo tutakwenda moja kwa moja katika kuyazingatia maneno ya shair maarufu aliyekuwa akiitwa Abul Atahiya. Abul Atahiya ni katika shuara maarufu wenye abiati nyingi zinazotumika na zinazofanyiwa kazi, kama ikiwemo ala laita shababa yaudu yauma fa ukhbirahu bima faala almashibu na nyinginezo, na vile vile ikiwemo hii ambayo leo twataka tuizungumzie. Ametuambia shair huyu, inna shababa walfaragha waljida mafsadatun lilmar'i ayu mafsada. Mstari huu mmoja ambao umekusanya sadri na ajzi ndio ambao leo twataka tujaribu kuyatizama yaliyoko ndani mwake. Katika maneno haya anatuambia inna shababa walfaragha waljida, hakika ubarobaro na nafasi pamoja na utajiri. Mambo matatu ameyataja: ashabab, alfaragh, aljida, ubarobaro, nafasi na utajiri. Anatuambia huyu shair haya mambo matatu, mafsadatun lilmar'i ayu mafsada, ni uharibifu kwa mtu, uharibifu ulioje. Maneno haya ambayo ametuandikia shair huyu, lengo lake ni kunitanabahisha mimi na kukutanabahisha wewe. Lengo lake ni kunizundua mimi na kukuzundua wewe, ya kwamba mambo matatu haya Mwenyezi Mungu akikujalia nayo kisha ukayatumia isivyotakikana, ukayatumia katika namna ambayo Mwenyezi Mungu haitaki, basi haya mambo matatu mafsadatun lilmar'i ayu mafsada, ni uharibifu kwako, uharibifu ulioje huo. Mwenyezi Mungu akikujalia ubarobaro, na ubarobaro ndio wakati wa nguvu na wakati wa mtu kufanya kila kitu kwa kasi ya ajabu. Mwenyezi Mungu akikujalia marhala hiyo, akakupatia na kitu cha pili, ubarobaro amekupa, akakupatia na alfaragh, nafasi. Nafasi unayo, time uko nayo, muda uko nao, akakuongezea na la tatu, aljida, akakuongezea na uwezo, utajiri. Kwa hiyo wewe una sifa tatu: ni barobaro, mwenye nafasi, mwenye uwezo, ambapo mambo matatu haya yakikusanyika na mtu akayatumia vibaya, basi huwa kwake yeye ni uharibifu katika dunia na dini. Lakini matatu haya haya yakimkusanyikia mtu na akayatumia kisawasawa namna ambayo yamridhisha Mwenyezi Mungu, ni kheri kwake, kheri iliyoje. Basi kwa ndugu zangu ambao kwamba marhala hizi tatu tunazo, tuko kwenye ubarobaro na tuko kwenye nafasi na uwezo ama utajiri kwa juu yake, tuyatumieni mambo matatu haya katika kumridhisha Mwenyezi Mungu. Kwa wale ambao wamepata mamlaka kubwa kubwa, wamepata vyeo vikubwa vikubwa, wamepata post kubwa kubwa, na ilhali bado wao ni vijana, ni mabarobaro, Wako na nafasi na pia uwezo wameupata. Mambo haya tukiyatumia vizuri ni neema kwetu, lakini tukiyatumia vibaya, Abul Atahiya anatuambia mafsadatun lilmar'i ayu mafsada, ni uharibifu kwa mwanadamu, uharibifu ulioje. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie mambo matatu haya tuyatumie katika namna mzuri, namna inayomridhisha yeye na kumfurahisha. Aqulu ma tasmaun, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.